Nataka ni summarize katika klipu zote nimeongea kwa urefu sana. Klipu zote zina dakika moja na saa moja na dakika 28 zote mbili. Inawezekana mamlaka mwasaidia hawa kwenye Telegram network, tumia network yoyote ama simu yoyote iungwe sauti wapo, walau wasikie sauti tu. Wakati sauti inapohangaika wa Telegram, mwawekee simu yoyote ili iwe nasikia sauti hapo. Klipu zangu mbili zote nimeongea kwa urefu. Inawezekana mamlaka na wahusika wasijue mapendekezo yangu ni nini na nataka nini kifanyike. Cha kwanza, mamlaka za uteuzi na mamlaka husika na wote waliohusika wafahamu kwamba mimi nia yangu sio kwamba hao waliotekeleza hayo wauawe, kwa sababu haitabadilisha kitu. Wauawe wao au watoto wao. Sina kusudi hilo. Ninafahamu, nafahamu kwamba sheria ya usalama wa taifa, sheria ya idara ya usalama wa taifa, anayevujisha siri adhabu yake ni kifo. Nafahamu. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu wa Mungu, napinga, nakataa na ninawasihi mamlaka husika zisitoe adhabu ya kifo kwao ama kwa watoto wao, kwa sababu haitabadilisha kitu. Wasitoe adhabu ya kifo, ila tu waondolewe kazini, kuanzia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwa sababu ndiye aliyeropoka kwa kinywa chake. Hayo aliyoropoka nimeweka kwenye klipu zile tano. Ndiye aliyeropoka kwa kinywa chake kutekeleza hilo na sababu za kutekeleza. Sasa katika hapo kuropoka, niziambie mamlaka husika, kutafuta ushahidi zaidi ni kuharibu zaidi mambo haya. Yaani tukisema tuanze, wamuulize tu muhusika, wamuulize muhusika, akikataa waniambie niliwashe. Waniambie niliwashe, na alitawaka upande mmoja. Kwa hiyo mimi ninachosema, ukikosea chutama. Ukikosea usijifanye mjanja, usijifanye una uwezo wa kupambana. Utapambana, utaua Mbarikiwa, utamfunga, utaua wasaidizi wake, watakuua tu watu watakaofuata nyuma huko. Watakuua. Ukishakosea umejulikana umekosea, chutama. Omba msamaha. Mimi Mbarikiwa, pengine wakati wote ninaishi nimeonekana ni kiumbe wa kawaida, unaweza kumfanya chochote. Lakini ijulikane mimi sio wa kawaida, na uwezi ukanifanya chochote. Mimi utakuwa jasiri ukitenda kwa haki, ukifanya mambo ya haki. Ukifanya vibaya, hauna cheo, hauna elimu, hauna nafasi ambayo unaweza ukawa jeuri. Utakuwa mdogo saa yoyote utakuwa wa hovyo saa yoyote. Kwa hiyo nasi waliohusika wote na wajue mimi sitataka ile inayomalizwa kimya kimya, na hata kama mimi nitadhuriwa, nitaondolewa, nitafungwa, nitawekwa mahali nisipoweza kuongea, naacha ujumbe kwa watu kadha wa kadha. Ujumbe huo ongeeni, msiogope. Ongeeni yale mambo yalivyokuwa. Naacha sehemu ya ushahidi kwa baadhi ya watu. Ongeeni kote, tutakufa. Hili jambo Mungu ameliruhusu ili pengine kupitia jambo hili kuua isiwe fasheni. Kuua watu wasio na hatia isiwe fasheni. Watu waogope, wajue watakuja kugusa na mtu kama Mbarikiwa. Unajua hapo nyuma, wiki chache zilizopita, nilisema kwamba inawezekana mauti hii iliyomgusa mwanangu itajuta kwa nini imemgusa. Wiki chache, siku chache zilizopita nilisema mauti hii inawezekana mauti ndo kwa mara ya kwanza itajuta na kwamba nimegusa na mtoto wa mwenyewe. Nimegusa na mtoto wa mwenyewe. Sasa mauti yenyewe na walioisababisha watajua tumegusa mtoto wa mwenyewe. Kwa mauti yangu inawezekana mauti itakosa nguvu kwa wengi, na baadhi ya watu ambao iliwaumiza inaweza ikashangaa sana sana, haina nguvu za kuwashikilia. Kwa hiyo achutame, asiendeleze mapambano, asitafute kuniua ili mambo yaishe, ili msemaji aondoke. Hapana, achutame, achutame, aombe msamaha, afungwe, ataje wote waliohusika, kwa sababu kuna mitandao, taarifa za watu watatu tofauti zinakuja kuunda kitu ambacho inaonekana walikuwa na taarifa za kina za litakalotokea. Nimesema msajili wa jumuiya za kijamii aulizwe alikuwa anajua nini kuhusu tarehe 25 aliyoitamka kwa msisitizo zaidi ya mara mbili au mara mbili. Aulizwe tarehe 25 kulikuwemo na nini? Alipotamka neno ya kwamba ndio maana tunasema serikali hii muiondoe, hamsikii, alikuwa na maana gani? Alikuwa na sababu gani? Tarehe 25 yenyewe sasa alikuwa anajua nini kinaenda kutokea tarehe 25 mwezi wa 8, ambayo ndio mtoto wangu alifariki. Kaimu katibu tawala wilaya ya Mbeya, ambaye ndiye maelezo yake yanafanana na ya msajili, aliposema haya maelezo nimeshatoa ufafanuzi sana kwenye klipu zangu, tusitafutane, wahojiwe, waulizwe. Aliposema kuna timu ilitumwa, hayo aliyasema kabla ya tarehe 25 husika. Kuna timu ilitumwa kwa ajili ya kazi maalum ambayo ilipoondoka ndiyo iliyotoa maelekezo, ndiyo iliyotoa maelekezo ya yote hayo unayoyaona. Na baadaye mkuu wa wilaya Chuachua akashtuka, akasema unaona sasa tunaanza hata kutoa siri za serikali.
Huyo kijana aulizwe. Lakini kubwa kuliko, mkuu wa usalama wa taifa, huyo ndiye anayejua wote waliohusika na mipango ilivyopangwa. Kwa mimi waniletee mkeka wote wa waliohusika na walivyohusika na walivyofanya. Mimi baada ya hapo sihitaji wauawe wao wala watoto wao. Nachokitaka kazini waondolewe, jela wafungwe, ila wasiuawe. Ila niwajue, niwajue. Mahakama yangu ni mahakama ya Mungu, sio mahakama ya ulimwengu. Nashtaki kwa Mungu, nimeshtaki kwa Mungu. Niwajue. Kwa sababu katika kuniomba msamaha unategemea umejuta kiasi gani, unaomba msamaha kwa picha gani. Kuomba msamaha una vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavibadilisha. Na ningesema waje wahusika, ila wasije wao wenyewe. Watafute mtu atakayejua nitamwamini. Huyo ndo aje ajieleze kwamba fulani anataka kukuomba msamaha. Watume, siwatajii nani na nani. Na mtu mimi nilivyo complicated. Yaani ni mtu ambaye kumjua mchungaji nani, nina urafiki naye. Hawa wachungaji wengi ambao ni manyumbu hawa, na wengine hata na taarifa za vitu vingine ambavyo na wenyewe wanahusika kwenye mambo ya ovyo kama hayo. Lakini bado wao wenyewe wakae chini, watafute mtu wa kunifikia. Awe huyo mtu awe ananiambia fulani bini fulani anasema alihusika kwenye jambo fulani bini fulani, anakuomba msamaha. Mimi ndo nitaandaa utaratibu wa kuongea naye ambao hauwezi kuleta madhara kwangu. Lakini jambo lingine, ningeomba mamlaka za Tanzania zinipe ulinzi, zinipe ulinzi wa makusudi, kwa sababu hawa kimya kingi kina mshindo. Alimadamu hawachukia hatua zozote za hadharani, wanaweza wakachukua hatua mbaya za kificho, alafu baadaye wakaanza kusema mbona Mbarikiwa aliongea. Kwa naomba ulinzi kutoka kwao wenyewe, ila mimi nitapointi watu wangu walioko kwao. Hao ndo waje wanilinde. Hao wakicheza dili la kunimaliza, hiyo ibaki kwangu, hiyo nilaumiwe mimi. Ila mimi nitapointi watu wangu walioko kwao, ndo waje wanilinde kwa kibali chao. Naomba ulinzi. Kwa sababu naamini kila mtu anayekuwa kwenye hatari, hasa mtu sensitive kama mimi, mtu makini kama mimi, mtu wa maana kama mimi, mchungaji wa watu, kama wanawapa wanasiasa ulinzi maalum, basi huu wakati ninaomba ulinzi maalum ambao mimi mwenyewe nitapoint huyu na huyu anilinde, nipewe wawili, nipewe watatu, nipewe moja, nipewe anilinde masaa 24. Watapeana shift, watakuwepo hapa. Kama kuna lolote itatokea washindwe, ila najua hawawezi kuungana na mtu mwingine yote kuleta madhara. Na jambo la mwisho ambalo linaweza kuwa kituko Kwa mamlaka zitakaposikia. Linaweza kuwa kituko. Nasema bila shaka watu mbalimbali wamefahamu mimi ndiye mwanadamu, ndiye moja kati ya wanadamu anayeamini kwenye haki na anaishi kwenye haki na hapindishwi kwa sababu ya hatari yoyote au maumivu yoyote, hubaki kwenye haki. Mapito magumu, mabaya, hatari za wazi zimenithibitisha, ambazo wengi wameona kwa hatari zote hizo sijageuka, sijabadilika. Na hisi ni mmoja wa watu niliyepasi naweza kusimamia haki katika mamlaka kadha wa kadha zilizoko duniani. Kinakuweko kitengo cha watu wa dini au watu wa Mungu serikalini kinachoendesha mambo ya watu serikalini. Sasa hili linaweza likawa kituko, lakini jambo ambalo nitaendelea kuliongea, pengine leo naweza likawa likakosa fafanuzi. Nimeliongea mchana kwenye mahubiri, naweza likakosa fafanuzi za kutosha, kikawa kituko, kwa sababu mambo ya haki ya kweli na ya imani kwa wasomi ni vituko, ni fujo, yaani mpaka wakiharibu sana ndo wanaanza, alafu alisemaga fulani. Sasa ukijumlisha unaanza kuwaletea na jambo wanalosema ni kama aliko kwa mujibu wa katiba, aliko kwa mujibu wa sheria. Hapo ndo wanakuona chizi mwehu. Yeye anasema inategemea muda tu. Hili jambo sio la uchizi, sio la mtu chizi. Ninaomba akiwepo Magufuli, niwahi kutoa clip ya aina hii. Nikasema iundwe wizara ambayo waziri wake atatoa mambo kwa watu wa Mungu kuyapeleka serikalini kama regulator, yani kanisa liwe regulator wa serikali. Kanisa liwe na mambo ambayo huyo mtu atakuwa anayakusanya kwa watu wa kanisa tu, lipi aliko sawa, lipi alifanyiki vizuri, ili watu wa kanisa, ili serikali yafanyie kazi. Lakini sasa nasema iundwe wizara itakayo ambayo waziri wake atakuwa waziri wa haki, utu na uchamungu. Na hata kama uchamungu inaonekana litasumbua, ibaki waziri wa haki na utu, kwa sababu uchamungu utaingia umo umo, kwa sababu haki na utu ndo uchamungu. Haki na utu ndo uchamungu. Hiyo ni ili, hiyo ni ili waovu waogope, kwa sababu mimi nimepimwa. Mimi huwezi ukanihonga ili upindishe mambo. Na ndio maana mambo mabaya yanayonikuta wanasema tutamnyamazisha kwa njia gani? Huyu kwa pesa hanyamazi. Huyu tukimgusa na kitu fulani hatanyamaza. Huyu ananyamaza mpaka wewe uache kufanya jambo baya. Kwa hiyo ningetamani, ni upuzi, ningetamani iunde wizara ya haki na utu. Utu na haki tunazaliwa navyo. Sisi tunaumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Tunakosa watu wa kuvilinda utu na haki. Hiyo wizara itaregulate uovu wote. Hiyo wizara haihitaji uwe na digrii au cheti. Hiyo wizara inatakiwa uonekane umepasi kulinda utu, kusimamia utu na kuwafanya waovu waogope kufanya uovu. Makusudi ya pili ya wizara hiyo ni kwamba mimi pia bila kutolewa hapa nilipo, bado kuna baadhi ya watu Wataanza kuona ni mwepesi kufanya mambo mabaya, kunifanyia mambo mabaya. Alafu wataendelea watu wa kunidharau. Yaani unajua mchungaji, mimi ni mchungaji ambaye uchungaji wangu uko wazi. Yaani mimi sio mchungaji uchungaji wa kwenye briefcase, mimi sio mchungaji uchungaji wa cheti. Mimi ni mchungaji, uchungaji wangu uko wazi. Nimechunga kondoo, nimelisha kondoo, wameshiba, wameonekana kwamba wamechungwa. Maandiko yaliyosema waheshimuni wanaowaongoza, waheshimuni wakuu au wakubwa, yale maandiko mahali pengine yametajwa baada ya Paulo kuwajibu vibaya viongozi wa dini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi ni moja ya mtu nayetakiwa kuheshimiwa, sio kuonekana kama kibaka. Wewe ni kiongozi, lakini mimi pia ni kiongozi. Huwezi ukawa unaniita mkaidi sana huyo, mkaidi sana huyo, mkaidi sana huyo, ishara kwamba umenidharau sana, umenidharau sana. Nikikuuliza mkaidi, mkaidi, mkaidi hizo nyingi kwenye lipi? Kwa hiyo ili pengine ndo tuheshimiane, sababu tumeonyesha onyesha tudharau tu hapa na pale na watendaji wa mtaa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mkoa na ma OCC sio nini, wasaidizi wa OCD. Tumeonyeshwa dharau, dharau ambazo unajiangalia unasema mimi ni wa kudharauliwa kwa kosa gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yoyote hata kama hajafanya chochote, unajua cha kukudharau wewe, cha kufanya udharaulike wewe ni mambo ya hovyo utakayofanya. Mimi na jambo gani la hovyo mpaka ukanidharau? Sasa wakati mwingine ili tusiwe watu wa kudharaulika hovyo, pengine tukiwa kwenye kanafasi hako, pengine kutakuwa na adabu na kazi tunayofanya itakuwa na adabu. Masuala ya kwamba pengine kuna kipande cha sheria kinasema ukiwa waziri huwezi ukafanya kazi za kanisa kwa sababu serikali haiambatani na kanisa. Nadhani hiyo ni tafsiri mbovu na mbaya ya sheria, kwa sababu huyu si anaenda kusali kule kule, si anakuwa kiongozi, anakuwa shemasi, kuna vitu huwa anafanya fanya kule, ule ndio uongozi. Amen. Kwa hiyo jambo kubwa nimesema, ukikosea chutama. Wamekosea, hayafutiki, hayafichiki. Wamekosea, wakisha omba msamaha na mengine yote yakaendelea hapo katikati, mimi nao uwezo wa kukata rufaa na kuanza kumwambia Mungu, naomba sasa ili la mtoto wangu tuwekane sawa. Mungu, ni uelekeo gani tunakwenda? Najua wakati mwingine inakuwa ni vigumu hata mtoto pengine, kwa sababu Mungu alimtumia kama chambo ya mimi nijue vitu gani huwa vinafanyika. Kona hizi ninaishi jambo la kweli kabisa la wazi. Mtoto arudi kama leo hii, tufanye njia ya Mungu inaweza ikawa kurudi. Arudi kama leo hii, kwa vyote vile kuna mambo ya kusema nitapunguza, ili walau wasije wakafanya tena kwa mtoto. Pengine Mungu anaacha nibaki kwenye maumivu haya kwa sababu anajua na mimi ndo niko tayari kwa lolote. Lakini wakiyatuliza hayo kwa njia hizo za kibinadamu, nina hakika naweza nikaanza kukata rufaa kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba sasa faraja yako. Sikuagizi, sikuamrishi unifariji kwa njia gani na kwa kitu gani, lakini walau tu Iweko faraja ya kuonyesha wewe huwezi ukaruhusu mimi niumie kwa kiasi hiki au kwa namna yoyote. Nimesema furaha ikae ndani yangu, hakuna anaweza kuiondoa. Nimesema maneno haya Jumapili ya leo, tarehe 20 na ngapi leo? 26. Nimesema haya Jumapili ya leo tarehe 26. Nikisema kuniua, kunifunga si suluhisho. Kuniua, kunifunga si suluhisho. Kwa sababu sikukosea hapo kabla, sijakosea kusema ninayosema. Sijakosea. Kunifunga, kuniua ni kuongeza utata, kuongeza ugumu. Ikumbukwe jambo hili linaendeshwa na Mungu mwenyewe. Kwa na nyie, akija mtu hapa nataka kuongea na mchungaji, aongee anayotaka kuongea. Niletewe anayotaka kuongea. Na asije mtu hapa akadhani ataficha ficha anayotaka kuongea na mimi, ataongea na mimi. Yaani kutokea leo ni vigumu sana mgeni yoyote kuongea na mimi. Hata kama akaja kuokoka, hata kama akaja kujiunga, mgeni pekee nitakayetaka aongee na mimi kwa sasa awe amekuja kutubu, na niwe nimejua amemtumia au amekuja na mtu ambaye nina uhakika naye. Mwingine yoyote nimesimamisha, usiniletee mgeni anayenitaka ili aongee na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu. Mungu awe pamoja nanyi nyote. Amen. Haleluya. Basi ni hayo kwa leo. Tuendelee kuomba.